Jambo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Mhubiri James Ng'ang'a wa Neno Evangelism ametiwa nguvuni mapema hii leo karibu na hoteli ya Serena hapa jijini Nairobi. Kwa sasa Ng'ang'a anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri, huku polisi wakisema watamfikisha mahakamani hapo kesho. Aidha, wakili wa Ng'ang'a Cliff Ombeta ameomba kwamba mteja wake ashtakiwe katika mahakama moja hapa Nairobi na wala sio Limuru ili kumhakikishia usalama wake. Elvis Kosgei amefika katika kituo cha polisi cha Gigiri na sasa anaungana nasi kwa njia ya simu. Elvis, iwapo unanipata, tueleze zaidi kuhusiana na kukamatwa kwa mhubiri Ng'ang'a.
Mhubiri Pastor James Ng'ang'a ambaye aliweza kufika katika kituo cha polisi cha Gigiri hapo muda wa saa 7, alifika tu chini ya ulinzi mkali ambapo maafisa wa polisi walipata kumwandama hapo mida ya saa 5 katika mkahawa ama hoteli ya Serena ambapo walikuwa wamekuja tu kuwasilisha kesi yao katika mahakama kuu ya Mlimani. Lakini walipofika pale, basi afisa mkuu wa trafiki akawaomba kwamba kuwe na muda nao ili wapate kikao kidogo, ili wapate kuongelea masuala yanayofungamana na kesi yake. Lakini muda si mdogo wakaletwa katika kituo cha polisi cha Ruaraka, ambapo walipofika kule akapata kuainisha mawili matatu kuhusiana na kesi yake, lakini baadaye akapata kuleta katika kituo hiki cha Gigiri ambapo tumekita kambi kwa takriban saa 4 hivi sasa. Tayari yuko ndani na ametiwa nguvuni. Tulithibitishwa haya na Vitali Sotieno ambaye ni OCPD katika kituo hiki cha Gigiri, akasema kwamba Pastor James Ng'ang'a yuko ndani. Ikabainika kuwa kwamba Ng'ang'a anatuhumiwa kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa Julai alihusika kwenye ajali ambapo alisababisha kifo cha mwanamke mmoja kwa jina la Mercy Njeri ambaye ni mwanamke mwenye umri wa 38. Basi haya yote tunasubiri muda si mdogo, tunaambiwa kwamba huenda akatolewa akapelekwa katika mahakama ya Limuru ama katika mahakama kuu ya Nairobi.
Naam, Elvis, tumemsikia ama tumeambiwa kwamba Cliff Ombeta ambaye ni wakili wa Ng'ang'a ametoa ombi kwamba mhubiri asirejeshwe Limuru. Je, wamesema nini kuhusu ombi lake?
Naam, kweli Cliff Ombeta hapo awali alikuwa ameomba kwamba labda hao maafisa wa polisi ambao wamepata kumzuilia mteja wake James Ng'ang'a kwamba waweze kumfikisha katika mahakama kuu ya Nairobi. Manake hapo awali asubuhi walikuwa wamefika katika mahakama kuu na wakapata kuwasilisha ombi kwa hakimu Just Weldon Korir. Korir alikuwa amewapa kwamba watawapatia muda hapo kesho ndio wajue kama atakubali ombi lao ama litatupiliwa mbali. Kuhusiana na Ombeta anasema kwamba endapo ataenda Limuru, basi yale mandhari ama yale mazingira ambayo yanazunguka pale, huenda mteja wake akakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo wakazi wa kule ambayo wako na hamaki ama wamelighadhabishwa sana na kile kisa ambacho kilifanyika. Pia kile ambacho labda kinafaa kujiri ni kwamba wale maafisa wa polisi ambao walikuwa miongoni, ambao inasemekana kwamba Ng'ang'a aliweza kuwashawishi katika kituo cha polisi cha Tigoni, akiwemo Patrick Baya na Nzilu Nzioka, pia wanastahili kufika katika kituo hiki cha polisi cha Gigiri ili waweke bayana tu kuhusiana na masuala mbalimbali.
Naam, asante sana Elvis Kosgei. Na mtazamaji, ni taarifa ambaye tutaifuatilia na tutakuletea pindi tutakapopata ujumbe zaidi kuhusiana na kesi hii. Na tukiendelea na taarifa zetu, familia moja mtaani Komarock hapa jijini Nairobi inaishi kwa hofu baada ya mtoto wao wa umri wa miaka 13 kutoweka wiki mbili zilizopita. Sasa watu wanaodai kumteka nyara mtoto huyu wamekuwa wakipiga simu kwa familia hiyo wakidai shilingi 200,000 kama fedha za ukombozi ili waweze kumwachilia mtoto huyo. Mwanahabari wetu Murimi Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
So mtoto wangu iko nje kuanzia siku 15 mpaka saa hii hakuna kitu yote nimesaidiwa, sijui.
Ni kilio cha mzazi ambaye amefadhaika pakubwa. Kisa na maana mwanawe kutoweka katika mazingira ya kutatanisha, na kwa sasa hafahamu hali aliyomo mwanawe. Zakaria Edan Bashir mwenye umri wa miaka 13 alitoweka nyumbani kwao mtaani Komarock wiki mbili zilizopita.
Hilo limevuruga hisia za familia iliyoathirika.
Mama na yeye halali usiku, saini wiki 2 mchana anashinda akitembea, chakula hakuli, ni shida tu.
Mwaka 13.
Bi Ibrahim aliripoti kutoweka kwa mwanawe katika kituo cha polisi cha Kayole, ila hajasaidika kwa vyovyote vile. Matapeli nao wamekuwa mbioni kutaka kuilaghai familia hiyo.
Na amenipigia simu akaniambia nataka 250,000 na mtoto mimi ndo niko nayo. Sasa vile ameniambia hivi, nikaambia ongelesha mtoto na mimi, after hiyo ndo tutakupatia pesa. Amekataa kuongelesha mtoto na mimi.
Familia hii inadai kuwa huenda kijakazi wao aliyewasili hapa nyumbani wiki 3 kabla ya kutoweka kwa mtoto wao wanamshuku zaidi ya hapo.
Huyo msichana wa kazi walikuwa wameplan kitu na huyu kijana.
Akaniambia kama unafikiria msichana kazi ndo mtoto ako nayo, kama umefunga msichana kazi utapata mtoto wako, utapata mili yake nusu.
Kwa sasa familia hiyo inamwomba yeyote atakayemwona mtoto huyu kuwasiliana nao ama kupiga ripoti katika kituo chochote cha polisi nchini. Muremi Mwangi, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Taarifa zaidi ni kwenye KTN News katika makala ya Leo Mashinani. Naitwa Mary Kilobi.